Penzi la Huba. Penzi lina raha tele inayoleta furaha moyoni. Penzi lina hisia kali kuliko chochote duniani. Hili penzi ni maarufu, asilijua ni nani? Unaambiwa penzi ni kikohozi, kulificha huliwezi. Kama ukimpenda fulani, hutoweza kujificha katu abadani. Kila akipita mbele yako, huku wewe hoi taabani. Mwanzoni penzi huchanua vyema mithili ya uharozi, lakini shida inakuja pale kipande cha ndimu kinapoingia kwenye maziwa fresh. Lakini huyu penzi ni wapi anapoishi? Kwani siku hizi amekuwa akiwaliza watu wengi. Siku hizi penzi umeingiliwa na ibilisi msaliti. Wengi wao wanajifanya kupenda, lakini ni wanafiki. Penzi una maadui wengi, ila wewe hujijui. Penzi umeingiliwa na ibilisi shiriki. Wengi wamekuwa washirikina ili mradi wakupate wewe penzi. Hivi penzi, una imani kuna watu wanakutumia ili mradi wapate kiki? Penzi, kuna watu wanakutumia ili mradi watoke kwenye dhiki. Penzi, wanakuharibia ni bongo movie, maslahi na wanamuziki. Wako radhi kutembea na fulani hata kama una ukimwi. Wao kwao safi tu, ili mradi wapate hicho wanachokiita kiki. Ona sasa wanavyokuchafulia mpaka hivi sasa wengine wanakuchukia. Wanaanzisha mahusiano ya jinsia moja, alafu wanasema eti ni mapenzi. Ama kweli penzi una maadui. Usiombe kukutwa na kidonda cha mapenzi. Kidonda hichi kamwe hakitibiki. Wengi kwenye mapenzi wanachothamini ni kupokea kuliko kutoa. Penzi ni kutoa, sio kupokea.